Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Salma Marshad, ukipenda utaniita Mama Love Kungwi la Superwoman. Jamani, leo tumekuja kwenye skuli yetu ya watoto wetu. Sisi wote ni wazazi, kwa hiyo tumekuja kusherehekea bwana. Unajua watoto wanapokuwa wanasoma sehemu ni wanalelewa na wazazi wa hapa shule. Kwa hiyo wao ni wazazi na nyinyi mmekuja ni wazazi wenyewe kabisa, lakini wazazi walezi ndio wazazi ambao wanawalea watoto kwenye imani, kwenye dini. Unajua, unapomkabidhi mtu mtoto wako ina maana umemwamini.
Tunawashukuru wazazi wote ambao mmeweza kufika mahali hapa. Tunawashukuru pia wale ambao hawakuweza kufika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia kuna sababu za kibinadamu. Lakini yote kwa yote tuko kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunawalea au tunawajenga watoto wetu katika misingi iliyokuwa sahihi. Leo hii tumewaita hapa sio tuonyeshe ufahari kwamba how Rajoy we are, hapana. Ila tumetaka kuleta ile bondi kati ya mzazi, mfanyakazi, uongozi, ili wote tuweze kuishi katika kitu ambacho kiko sahihi au tuishi katika amani. Inawezekana ikawa ni kitu cha tofauti, inawezekana shule nyingine hawafanyi au wanafanya lakini hawafanyi katika level ambazo sisi tumeamua kufanya. So tunawashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wetu na kuwepo hapa. Na kama kiongozi ndani ya Rajoy, napenda kuwashukuru wazazi wote kwa kujitoa kwenu. Tunatuma taarifa kwenu kupitia watoto wetu, lakini nyinyi pia mnazipokea na kuzifanyia kazi. Ni mtaala mpya, lakini mmeweza kucope na ule mtaala na kuhakikisha kwamba mnasimama kama vile ambavyo mtaala unavyotu instruct kuendelea na hiyo shughuli. So kikubwa ni hicho kwamba tunawashukuru. Karibuni sana, shughuli ni yetu. Hamna main speaker, hamna mtu ambaye atakuwa ana priority ya juu kuliko mwenzie, hapana. Hapa tuko kama familia. Tumekuja kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Tunafahamiana na wazazi wachache. Kuna Mama Brian, hamjui Mama Eiza, kuna Mama Sabrina, hamjui Mama Mahmud, kuna Mama Liloi, mashallah, hamjui Mama Buthaina. Kwa hiyo leo ni siku ya wazazi au siku yetu sisi wazazi na walimu wa Rajoy kuhakikisha kwamba tuna engage kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga umoja huu. Yapo mengi ndani ya Rajoy, lakini kadri muda unavyozidi kwenda tutaweza kuwafahamisha ni kitu gani ambacho tuko tunakifanya hivyo. By the way, madam pia alikuwa anataka kuongea na wazazi wa Rajoy. I'm not sure kama bado yuko hewani.
Ni matumaini yangu kwamba nyote mko salama. Assalamu alaikum kwa Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo na mambo kwa wale wengine. Sote tuko pamoja. Nashukuru mumeacha mambo yenu yote kuja kujumuika kwa pamoja kama wazazi wa Rajoy kuweza kusherehekea siku yenu hii, kwa sababu ni muhimu sana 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 katika elimu ya mtoto. Wazazi wakiweza kukaa pamoja wakawa kitu kimoja, wazazi, walimu, ili kuweza kumsaidia huyu unique child.
Eza kwa sababu ni third born wangu, nachoona kwa sababu wenzao wa kwanza wadogo hivi shule. Kwa hiyo nachoweza kusema cha tofauti kikubwa, Eza ana keep time, yani ana timetable yake, ukiivuruga imekula kwako. Yani kama saa yake ya kula saa fulani, yani ni hiyo hiyo, ukiongeza dakika 10, ukizidisha ni hali, hata kama ana njaa ni hali hapo, muda wake wa kulala umefika, ni atataka anyonye alale. Kingine yuko too sharp for his age, I can say, mashallah. Kwa mfano, kuna kitu ambacho hata baba yake anakishangaga, kuna hizi sippy cups hizi ambazo watoto vya kutilia maji au juice. Sasa kuna huu upande ambao ni ndo wa kunyonya vile, ukimpa another side, yani ukimpa tu hivi upande mwingine, akikishika atakizungusha alafu anakunywa. Yani kuna vitu ambavyo anafanya ambavyo mimi nyumbani sijamfundisha obvious, huku ndo anakoko sana. Kwa hiyo naona kabisa ni development ambazo kazipata shule. Kwa hiyo kwangu hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kinanifanya niendelee kuwa na imani na Rajoy, kuwa na imani kwamba walimu wake wamefanya Effort kubwa sana. Kuna kina Matron Mariam ambao ndio wamekuwa naye tokea day one amefika, kina Madam Salha, kina Madam Oliver, Teacher Priska, wote. Kwa hiyo I'm very thankful, grateful kabisa kwa malezi yote wanaomgea Baby Aizar.
Asante. Asalamu alaikum. Habari zenu. Point of correction, mi anti yake Lukman, lakini kama mama yake aliona Instagram wakati unatangaza hii shule, kwa hiyo akaipenda, akaona Lukman anafaa zaidi hapa, akamleta, akamhamisha katika shule nyingine, akamleta hapa. So far anaendelea vizuri, alhamdulillah. Jambo ye mwenyewe anaona tofauti, ye mwenyewe akimisi shule, tunasumbuliwa nyumbani. Tunashukuru walimu wote, even Madam Lul alitupokea vizuri. Ndo hayo.
Naitwa Fardosa, ni mzazi wa Mahmud Liban. Rajoy niliona kama alivyosema anti yake Lukman, niliona matangazo Instagram, nikapenda mandhari, nikampenda Madam Lulu for the first time nimemwona Instagram, nikapenda mwanangu aje kusoma hapa. Ni hayo tu.
Habari za jioni. Umependeza sana. Mi nipo na ofisi yangu ipo karibu. Madam hapa ndo alinishawishi nije nimlete mtoto kwa sababu nilikuwa na changamoto za dada wa kazi. Mtoto wangu ana mwaka na miezi 8. Kwa mpaka sasa hivi maendeleo yake ni mazuri na leo katimiza miaka 2. Nawapenda sana.
Mimi naitwa Mama Brian na mimi ni jirani wa Joy. Sasa waliniambia eti kuna shule hapa, nilikuwa si naona tu ni shule ni kama watoto wadogo, lakini wakaniambia, wakanielezea kila kitu, na mimi nikambadilisha mtoto wangu, alikuwa hapa fasi mbali St. Anne Kimara, nikamleta, lakini naona ni vitu kabisa vizuri na
Nawapenda sana.
asante.
Mimi ni mzazi wa Busaina Mwaita. Kwa kweli shule hii toka inajengwa awali mimi nipo, ina maana mimi ni jirani wa shule wa Rajoy. Kwa hiyo ilivyokuwa inajengwa naiona na mpaka ilivyoanzishwa. Kwa hiyo nikapendelea nimlete mwanangu.
Nabili alikuwa haongei, yani alikuwa ile kama hata kitu anafanya hii, lakini nowadays amechange, anaweza kuhesabu 1 up to 10 mwenyewe. Akikaa akiwa anafanya maybe anacheza, anaanza kuhesabu, utasikia tu. Na hadi Kiswahili nowadays anaweza kuhesabu 1 mpaka 10. Dada sometimes anamfundisha kwao, anajua. Yani Nabili alikuwa haongei chochote kile, lakini baada ya kuja Rajoy tunaona changes nyingi sana, anaongea, yani anaita hata baba, mama, dada, kaka yake pia anaweza kumuita jina lake.
Habari, kwa majina naitwa Teacher Oliva, ni mwalimu wa baby class. Ninafundisha kuanzia EG2 mpaka 3. Karibuni sana, nawapenda Rajoy.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Mariam Dadi, mimi ni matron wa au auntie. Yes. Nawapenda jamani.
Habari yenu ya usiku. Kwa majina naitwa Teacher Priska, nafundisha kuanzia miaka 0 hadi miaka 6, but hata ukiwa na mtoto wa tuition nafundisha hadi upper class. Karibuni wazazi, nawapenda sana.